Wazo letu la juma, ndugu yangu, ni katika kitabu cha Yeremia 31 shairi la 15 hadi shairi la 16. Tumepata neno nzuri sana. Bwana anahakikisha marejesho yako. Marejesho si kitu kingine ila ni kurudishiwa kile kilichopotea kwako. Kama ni imani, Mungu anataka kuirudisha. Kama ni upendo kwa watu, ukarimu, matumaini, afya, vitu au mawasiliano, Mungu anataka airejeshe. Unajua teksti hii inazungumzia Rakeli. Kwa nini huyu mtu alipata magumu? Alijaa na kilio juu ya kupoteza watoto wake mpaka alikosa wa kumfariji. Kwa sababu gani? Watoto wake hawako. Lakini katika versi ya 16 Bwana anasema hivi: zuia sauti yako usilie, na macho yako yasitoke machozi. Inamaanisha ya kwamba ndugu yangu, utulie. Kuna kile ambacho Mungu atafanya kwa ajili yako ili arudishe kile chochote ambacho kilipotea kwako, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, amina.